Asante Mwanza. Hapa Tabora tumetembelea katika soko kuu la uuzaji wa nguo, viatu na hata bidhaa mbalimbali, ambapo tumeshuhudia namna ambavyo wateja na wakazi wa mkoa wa Tabora wamejitokeza kwa wingi kununua nguo, viatu na bidhaa mbalimbali kuelekea sikukuu ya Christmas na mwaka mpya. Kama ambavyo nashuhudia nyuma yangu ni wananchi wa mkoa wa Tabora, namna ambavyo wanachangamkia fursa ya viatu, na kama ambavyo wanashuhudia, tutazungumza nao hapa kuweza kujua ni kitu gani ambacho kimewavutia kuweza kununua. Bana, unaitwa nani wewe?
Naitwa Musa Sabiti.
Musa Thabiti, ni muuzaji wa viatu.
Mimi ni muuzaji wa viatu.
Vipi bei yako inaendaje?
Bei yangu inaenda 3,000 3,000, lakini ndio hivyo.
Lakini mbona watu kuzunguka wengi, imekuwaje?
Wamenizunguka wengi kwa sababu nimeweza kushusha bei. Kwa sababu kiatu nauza shilingi 3,000, lakini haikuwa sio mazumuni ya kuuza shilingi 3,000.
Kiatu unauzaje?
Mazumuni ya kuuza yalikuwa ni kuweza kuuza shilingi 5,000 5,000.
Kwa nini umeshusha bei?
Nimeshusha bei kwa sababu unaona toka asubuhi mpaka saa hizi wateja walikuwa bado hawajachangamka. Lazima mfanyabiashara kama mfanyabiashara aweze kujiongeza ili aweze kujua jinsi gani ya kuweza kufanya.
Naam, asante. Namuona dada yuko hapa anachagua. Dada, habari yako? Habari yako?
Safi kwema.
Unaitwa nani?
Safi mzima. Naitwa Asha.
Unaitwa Asha.
Asha.
Niambie vipi, unazungumzaje bei za huyu jamaa?
Ah, mimi nimezifurahia tu na ndio maana niko hapa.
Mwangalie pale mtazamaji. Kwa hiyo umepata kiatu tayari bado?
Bado kuna natafuta mwenzie au hapo kakishikilia.
Na vimekuvutia kweli kweli.
Eh.
Naam, mtazamaji, huyo ni Asha ambaye amezungumzia namna ambavyo yeye amevutiwa na bidhaa ambazo zinauzwa kwa maana ya viatu, na mmoja kati ya wauzaji katika eneo hili la soko kuu Tabora. Lakini pia ninaye hapa mwingine, nazungumza hapa na mmoja mwanamama. Mama, habari yako mamangu?
Salama mzima.
Mzima. Unaitwa nani?
Naitwa Sayuni.
Unaitwa Sayuni.
Sayuni.
Sayuni, imekuwaje? Mbona nawe unachangamkia viatu?
Aise, nimepata muda leo nikasema ngoja nifike kwa sababu tunaelekea kisikukuu, kwa hiyo bora nipate na mimi viwili vitatu basi kwa ajili ya bei iko vizuri kama kawaida.
Lakini bei umeridhika nayo? Nione kiatu ambacho umechagua. Umekipenda hiki?
Kabisa kabisa.
Shilingi ngapi hiki? 3,000.
3,000.
Kizuri lakini cha kwako mwenyewe.
Kabisa kabisa. Ambapo ukitoka hapa hiki 3,000, ukienda pale walipokisafisha vizuri utapewa 15,000, 20,000.
Kwa hiyo Tabora linabaki kuwa soko imara la kwenu.
Kabisa kabisa.
Naam, ukiachilia mbali soko la viatu, maeneo mengine mtazamaji, ni kama ambavyo nashuhudia upande wa nyuma, kule upande wa pili, namna ambavyo wafanyabiashara wanafanya biashara zao kuanzia nguo, viatu, lakini pia na bidhaa nyingine. Hii ndio hali halisi katika soko la Tabora, namna ambavyo watu wanachangamkia fursa ya ununuaji wa bidhaa. Nikiripoti kutoka hapa Tabora, Beni Mwanantala, Star TV.